Wapiga ramli, sikilizeni maneno haya. Unakwenda kuwadanganya Waislamu wenzio hivi hivi tu. Naona hapa kijana, ilibidi baada ya siku mbili watu wakusahau, lakini maadamu umekuja hapa nusura ishapatikana. Wenzewe, yani kifo cha huyo cha siku mbili zijazo ushakijua, na maadamu kaja kwako hafi tena. Yani wewe unaweza kufunga kifo kisimfike, kukizuia. Subhanallah, tuseme subhanallah. Wapiga ramli waongo. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Haki lazima iguse guse. Wapiga ramli waongo. Na kama yuko mwanaume hapa ana ilmu, atuonyeshe maandiko kwamba inafaa ramli. Acheni uongo uongo hapa. Eti mtu ana mishipa ya shingo imemsimama anatetea kupiga ramli. Eti anazo hoja katika vitabu. Una hoja gani? Na wadanganya wajinga wajinga tu. Mtu mwenye ilmu utamdanganya bwana? Au mtu mwenye imani ya Mola wake vizuri utamdanganya wewe? Uongo uongo tu katika dini bwana. Wamekaa kuongopa ongopa tu katika dini tu, kujaza jaza vitu visivyokuwemo. Ile hakika ni kweli kwa ajili ya mtu aliyokuwa hai, mtoto aliyozaliwa, lakini hata aliyekufa hakuna tatizo. Hakuna tatizo, unalo andiko. Hakika ni mtoto aliyozaliwa, wewe unamfanyia maiti wapi? Umeona unafanya uongo katika dini bwana, na wapoteza ummati Muhammad.